Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu katika imani, karibuni tena katika kipindi chetu cha Maal Quran, kipindi kizuri, kipindi bora, kipindi ambacho kinayaangazia yale yaliyomo ndani ya Quran. Sasa tupo katika mada ya malezi tukiwa na aya ya Mzee Luqman aliposema kumwambia mwanaye, ba'da billahi minash shaitani rajim, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu la tushrik ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Ndugu zangu katika iman, kipindi kilichopita tulizungumzia asbabu inhirafi al-atfal, sababu ya kupinda watoto, yani sababu ya watoto kukosa maadili, kukosa tabia nzuri, kukosa tabia njema, kuwa na mwenendo mbaya, kuwa na tabia zisizoridhisha. Namba moja, wanachuoni wakasema halatu talaq, ni zile hali za talaka. Kwa hiyo tukaingia, wakasema wama yushibuha, na yale ambayo yanayoambatana na talaka. Wanachuoni wakasema jambo la kwanza linaloambatana na talaka ni kule kutengana kwa mke na mume, na jambo la pili kupotezana, kila mmoja ataenda kuishi mbali na mwenzake, na jambo la tatu ghillin, kuchukiana. Hapo ndipo ambapo tulipokomea katika kipindi kilichopita, na tuanzie hapa hapa katika kukumbushia. Tulisema hivi, wanawake wengi wana tabia ya kuwajenga vibaya watoto wao, na ndio maana utakuta watoto wengi wanamili kwa mama, watoto wengi wanamili kwa mama. Mama wakina mama walio wengi ama wanawake walio wengi wana tabia ya kuwajenga vibaya watoto dhidi ya baba yao, kumdharau baba yao, kumchukia baba yao, kumuona baba yao si lolote wala si chochote. Hata kama huyo baba wakati mwingine yeye ndiye anaendesha mambo yote ya familia pale ndani, lakini mwanamama huyu atawatengeneza watoto wakumbatie yeye, alafu baba wamkimbie, baba wamtupe. Pamoja kuwa kuna wakati mwingine wa baba nao pia wanachangia baba kuwa hana ukaribu na watoto, hana michezo na watoto, hana kucheka na watoto, hana kukaa na watoto na kuwauliza mambo mbalimbali yanayohusu katika maisha yao ya kila siku. Wakati mwingine haya pia watoto baba kuwa mkali muda wote katika nyumba, haya yanapelekea wakati mwingine watoto kumwogopa baba kiasi ambacho watoto wanamuona baba ni tatizo, afadhali hata ya mama. Kwa hiyo nao wa baba nao wajitathmini upya, wakae vizuri na watoto wao, wawe karibu na watoto wao, wawapende watoto wao, wakae na watoto wao na kuwauliza na kuzungumza nao na kucheza nao. Na hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Sasa jambo linalofuatia la nne, hili wasema wanachuoni wa ghilli, chuki. Kuna watoto wengine mpaka leo hawaongei na baba zao kwa sababu mama ndivyo alivyotengeneza. Watoto wamemchukia baba kiasi ambacho hata kumuona hawataki, na wengine wanajihesabu kabisa kwamba hawana mababa kwa sababu ya mama. Wakina mama mara nyingi wana tabia mbaya ya kuwajenga watoto, kuwadharau baba zao, kuwanyanyapaa baba zao, kutowatii baba zao, kutowaheshimu baba zao, kutowathamini baba zao. Na hili linatokana na jambo la talaka wakati mwingine. Kadhalika wanachuoni wakasema jambo lingine linalofuatia baada ya talaka, watarki lil atfal, na kuwaacha watoto, yani kuwatelekeza watoto, kuwatelekeza watoto. Baba akishaona Hawa watoto mimi hawanielewi. Anatupilia mbali. Ninyi na mama yenu mtajijua wenyewe, mimi sina mpango mpaka mtakaponijua kama mimi ndio baba yenu. Baba anakata mawasiliano na watoto. Na kama wale watoto wapo kwa baba, mama naye unamsikia anasema kuanzia leo msinijue kama mimi ndio mama yenu. Yes, mnamuona baba yenu ndio bora, basi kuanzia leo msinijue, msinijue na wala msinisalimie wala msije kule ninakoishi. Kama ni mama anatelekeza watoto, watoto wanabakia kwa baba, hakuna mawasiliano baina ya watoto na mama. Au baba anawatelekeza watoto kwa mama, hakuna mawasiliano baina ya watoto na baba yao. Usimamizi kuanzia hapo unakuwa dhaifu, unaregarega kiasi ambacho sasa hawa watoto makuzi yao ni litakalokuwa na liwe. Wanakosa usimamizi bora, wanakosa mwendelezo mzuri. Mama ni masikini, hana uwezo wa kusimamia yanayohitajika kwa wale watoto, au baba naye hana uwezo wa kusimamia yale ambayo yanayohitajika kwa wale watoto, kwa sababu kila mmoja upo kivyake. Baba anasema sitofanya lolote kwenu, anawaambia watoto mpaka mnitambue kama mimi ndio baba yenu. Kwa hiyo kule kwa mama kule baba hana radhi nao, wakiwa kwa baba huku mama hana radhi nao. Hii talaka, hali hii ni hali ambayo inayoambatana na talaka, yani kuachana kwa mke na mume kunawaweka watoto katika mazingira magumu. Na mpaka leo nakariri tena kusema kuna watoto hawana mazungumzo na wazazi wao, wakati mwingine hata hawajui baba zao wanaishi wapi. Hii ni kazi ya mama, amejenga chuki kwa watoto wake. Au wakati mwingine baba ametengeneza chuki, watoto wakamchukia mama yao. Labda mama alijikurupusha akapata jana mume lingine, ikawa ndio sababu ya kuachana. Kama tulivyotangulia mwanzo, watu waheshimu ndoa. Kuna wakati mwanaume anaingiza tashawishi kwa mke wa mtu, mke anaamua kubwaga manyanga, anaacha watoto, anamwachia baba, baba analea wale watoto mpaka wanakuwa. Baba anakasirika, anawatengeneza wale watoto kumchukia mama yao, kwamba mama yao nyinyi, mama yenu amewatupa, mama yenu amewatelekeza, mpaka leo amekuacheni nyinyi mkiwa na umri kadha kadha, nimehangaika na nyinyi, nisione yeyote anakanyaga kwa mama yake. Ukikanyaga kule, basi mimi na wewe tumemalizana. Halatu talaka. Na jamii kubwa, watoto wengi hawa watoto ambao tunawaona tayari wameshaharibikiwa kimaisha, wameshaharibikiwa kitabia, wameshaharibikiwa kimalezi, wameshaharibikiwa kimaadili. Wametoka katika sababu hizi, wametoka katika maeneo haya. Watarki lilatfal, kuwatelekeza watoto. Hii ni sababu ama ni jambo linalofungamana na talaka. Ima baba katelekeza watoto kumwachia mama, au mama katelekeza watoto kumwachia baba. Jambo lingine wanachuoni wanazungumza yani jambo linaloambatana na talaka, wa adam mutabaatihim, na kutoa fuatilia, kutoa fuatilia, wa sualihim amma yanqusuhum, kutoa fuatilia na kuulizia matatizo yanayowasibu, mambo gani ambayo wanayohitaji. Hali hii inafungamana na talaka, kutowafuatilia. Yani baba, kwa sababu watoto wako kwa mama yao, wakati mwingine tena kama baba mwenyewe ndo kaishaoa na mwanamke mwingine, hana habari tena na wale watoto, maadamu yeye wale watoto wameamua kwenda kukaa kwa mama yao, basi wameshamalizana na baba yao. Kwa hiyo baba hana mpango tena na watoto wale, kwa sababu wale wao wamemchagua mama yao. Na kama wale watoto labda walibaki kwa baba yao, baba na mama na akasema sina mpango na nyinyi maadamu mmemchagua baba yenu. Kwa hiyo mama hafuatilii watoto wanaishi vipi huko waliko kwa baba yao, watoto wanaishije, watoto wana mazingira gani, watoto wana hali gani, Watoto wanakosa nini? Watoto wanahitaji nini? Au baba, madamu watoto wameshamchagua mama, baba naye akatulia, hakuna kufuatilia watoto wanaishi vipi, watoto wanahitaji nini, hata ile kukutana nao, kuonana nao na kuwauliza hali zao, mambo gani ambayo wao wanahitaji, mambo gani yanayowasibu, mitihani gani inawapata, matatizo gani wanayoyapitia. Kukosekana kwa jambo hilo, basi hawa watoto lipo jambo linalotokea ambalo ni la kukosa malezi na kuwa na maisha yale ambayo tumesema mwanzo na litakalokuwa na liwe. Kwa hiyo kutowafuatilia na kuwauliza yale, kuwauliza matatizo yao. Yani baba akutane na watoto wake kama wanaishi na mama yao, baba akutane na watoto wake au awaulize mna shida gani, mnahitaji nini, kuna shida gani mnazokutana nazo. Kuna uwezekano baba awasaidie, ile hali itawapelekea wale watoto kurudi nyuma, yani akili zao zisiende mbali kabisa kufanya matukio ya ajabu, pamoja kuwa wakiwa na umri mdogo. Lakini hilo jambo linapokosekana, basi huzalisha vijana ambao leo ndo wanatushikia mapanga na kuvunja majumba, kupora mali na kuua watu na kujeruhi watu, kuwa mateja, kuwa mashoga, kuwa sababu lazima wao wajiongeze namna gani wataishi, kwa sababu hawana msaada, hawana usimamizi, hawana mwelekezaji. Kadhalika wanachuoni wakasema yale mambo ambayo yanayofuatana na talaka, watafaqudu ahwalihim, watafaqudu ahwalihim, na kukagua hali zao. Vipi chakula mnakula? Kukagua hali zao, wa nafsiyatihim, na kukagua hali binafsi, yani kuanzia nguo zao, chakula chao, afya zao, elimu. Yani haya yote yanapotea pale mke na mume wanapoachana. Yani kama atalisimamia hili, atalisimamia mmoja, na wakati mwingine huyo mmoja mwenyewe ambaye ndiye mke hana uwezo wa kudhibiti haya mambo. Manake mke tena inabidi ashughulike namna gani atailisha familia yake ambayo leo yuko nayo. Kwa hiyo atakwenda kushinda huko, hawa watoto wanashinda peke yao. Na kama watoto wamebaki kwa baba, baba ndiye sio kushinda nyumbani, lazima aende akatafute riziki zake, huku watoto wamebakia hawana msimamizi, hawana mwelekezaji. Kwa hiyo wakati mwingine yale matatizo binafsi kuanzia afya zao hakuna anayejali, hakuna anayefuatilia, kwa sababu baba na mama wametengana. Baba hana mpango kama watoto wapo kwa mama, mama hana mpango kama watoto wapo kwa baba. Watalbiyati ihtiyajatihim, na kuitikia matatizo yao, yani kuwasaidia kuondoa matatizo yao. Hili pia linaondoka. Kwa hiyo watoto wanabakia wao kama wao, hakuna mtatuzi wa shida zao, hakuna anayewauliza matatizo yao, hakuna anayewasikiliza shida zao, hakuna anayewauliza jamani, nyinyi mna shida gani, mnahitaji nini? Hicho kitu hakipo. Kwa hivyo watoto wanabakia kama watu walotengwa, watoto ambao hawana wasimamizi. Kwa hiyo mwanadamu akishawekwa mazingira kama vile hayo, anakuwa vyovyote vile atakavyoamua kuwa, kwa sababu tayari anakwenda kukata tamaa na maisha. Hali zote hizi walizozizungumza wanachuoni ni hali zinazofungamana na talaka. Kwa hivyo twende kwanza mapumziko, tukirudi inshallah tutaendelea. Naam, tumerudi tena kutoka katika mapumziko na tuendelee na sababu zinazopelekea watoto kupinda kimaadili, asbabu inhirafi al-atfal, sababu ya watoto kupinda kutoka katika maadili. Tumesema namba moja na yote yaliyomo, namba moja ni talaka, mke na mume kuachana.
Na yale yanayofungamana na talaka. Na ndio maana sheria ya Uislamu ikaweka utaratibu, mke na mume wanapoachana, basi mke akae eda. Eda ile haina makusudio tu ya kuangalia ujauzito, ya kuangalia hali ama kile kilichoko tumboni, hapana, bali kipindi kile ni kipindi cha kila mmoja kuvuta fikra, kurudisha moyo wake nyuma, kurudisha akili yake nyuma, ni namna gani lile jambo linaweza likarekebishika. Yani mwanaume ajitathmini, ni kweli nina haki ya kumwacha huyu mwanamke au hasira tu zilikuwa zimetawala? Lakini pia mwanamke naye, kwa nini nimefanya jambo ambalo ni la kumuudhi mume wangu na sijamuomba msamaha? Kila mmoja ajitathmini kwa muda wake, kwa sababu suala la kuachana ni swala baya, yani yanayofuatia baada ya kuachana, na hasa kwa wale ambao tayari wameshakuwa na watoto, ni jambo baya, ni jambo hatari. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu akaweka kipindi cha kila mmoja kujitafakari upya, kujifikiri upya. Je, yuko sahihi kwa maamuzi yake? Mwanamke yuko sahihi kwa maamuzi yake? Huyu mwanaume pia yuko sahihi kwa maamuzi yake? Kila mmoja ajitathmini kwa maslahi ya ndoa yao, kwa maslahi ya kizazi chao. Lakini pia ndoa ni kitu chenye heshima, ndoa ni kitu chenye thamani, ndoa ni ibada, tena ibada kubwa ambayo imechukua na nusu nzima ya dini. Sio kitu cha kuchezea, sio kitu cha mchezo, ni kitu cha kutazamwa kwa macho mawili au macho manne. Ni kitu ambacho kinatakiwa kuangaliwa, na sio jambo tu kwamba mtu akijisikia basi mwanamke anaweza kaomba talaka, au mwanaume akijisikia tu anamwacha mwanamke ule kwa sababu tayari ana kimada anataka kuingia ndani ya nyumba ile. Hapana, tusiishi hivyo. Tuishi maisha ambayo ni maisha ya kiibada, yameelekezwa ndani ya ibada ya ndoa. Kwa jambo la kwanza, wanachuoni wamezungumza sababu ya watoto kukosa maadili ni kuachana mke na mume na yale yanayofuatia baada ya kuachana. Jambo la pili ambalo wanachuoni wamezungumza, alfaragha alladhi yatahakamu fi hayatihim, ule utulivu ambao wanaukosa katika maisha yao. Yani mke na mume wanapotengana. Jambo la pili kukosa utulivu. Alfaragha alladhi yatahakamu fi hayatihim, kukosa utulivu baina yao. Wale watoto wakakosa utulivu, ama wazazi wao wenyewe wakakosa utulivu wa kuwasimamia watoto wao. Utulivu ambao umekosekana kwa wazazi wawili, utulivu ambao ulipaswa waupate na kusimamia watoto wao. Kwa hiyo baba akawa bize, mama yuko bize. Baba anaamka alfajiri, anarudi saa 4 usiku au saa 3 usiku au saa 2 usiku, na wazazi wa baba wengine wanarudi watoto wameshalala. Huyu baba hajui istimraria ya watoto wake, maendeleo ya watoto wake hajui. Anakuta watoto wamelala kila siku, anatoka watoto wamelala, anarudi watoto wamelala. Mama pia anaacha, anatoka watoto wamelala, anarudi watoto wamelala. Kwa hiyo mama na baba wote wako bize, hawana muda wa kukaa na watoto wao, hawana muda wa kukaa na kuwapa maelekezo ya maisha watoto wao, kama alivyofanya mzee Luqman alayhi salam kwa hatua aliyoichukua na kukaa na watoto wake na mtoto wake. Na hilo kalifanya pia mzee Yaqub. Alikusanya watoto wake akawauliza, madha taabuduna min ba'di, mnaabudu nini baada yangu? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida. Maanake wamekusanya watoto wao. Wazazi wa leo hawana utulivu, kila siku wako bize. Ni kipi sasa kinachotokea?
Watoto hawana wa kuwaelekeza, watoto hawana wa kuwasimamia. Mwisho wa siku watoto wanaangukia katika mikono ya watu wabaya. Watoto wanalelewa na jamii inayowazunguka. Watoto wengine wanalelewa na mahouse girl. House girl mwenyewe ametolewa shamba huko, ametolewa kijijini huko, mwenyewe ni mweupe kimaadili, mwenyewe amepinda. Huyu ndio ambaye anabakia na watoto nyumbani. Wazazi wengine hawana uwezo wa kumweka house girl nyumbani. Kwa hiyo mtoto mwenyewe wakati mwingine mtoto anaonyeshwa funguo, ukitoka shule funguo utaikuta hapa. Yaani kuna wazazi wanatoka nyumbani kama hawa mama ntilie, anatoka nyumbani mama anakwenda kuuza zake ubwabwa huko mama ntilie huko, yeye ndo mama ntilie huko. Au kwenye makefu kule, anarudi saa 5 saa 6. Huyu mtoto huko nyumbani yuko na nani? Wazazi wengine wanawacha watoto wao kwa walimu wa shule, wale watoto wadogo wale wa nursery school wanaachwa kwenye walimu wa shule. Yule mwalimu wa shule yeye ana maadili gani? Wakati mwingine walimu wa shule wenyewe unakuta hawana watoto, hawajui mtoto, hawajui uchungu wa mtoto, hawajui thamani, alafu sio mtoto wake. Kwa hivyo yeye pale atamsimamia kwa maslahi yake yeye apate pesa, lakini kuna moyo, kuna nafsi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ala inna fil jasadi mudgha, fahamuni ya kwamba katika kiwiliwili au katika mwili kuna kinyamanyama, kuna kinofunofu, kuna kinyamanyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kinaposalimika basi husalimika mwili wote. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na kinapoharibika kunaharibika mwili wote, unaharibika mwili wote. Ala wa huwa alqalb, sio kitu kingine, ni moyo. Huu moyo hautengenezwi na hausigeli, wala huu moyo hautengenezwi na mwalimu wa nursery school. Ni wakati gani tutampata mtoto aliye bora mwenye maadili mazuri? Huyu wa kujengwa na hausigeli au huyu wa kujengwa na mwalimu wa nursery school? Tunajidanganya. Lazima baba na mama wawe na nafasi ya kukaa na watoto wao, wawe na nafasi ya kuwasimamia watoto wao, wawe na muda wa kuwasimamia watoto wao, kuwafuatilia watoto wao, kuwasikiliza watoto wao, kuwauliza watoto wao wanakutana na mazingira gani katika jamii wanaoishi nayo. Lakini leo majumba mengi, mama anatoka, baba anatoka, kwa kisingizio cha kusaidizana maisha, huku watoto wanabakia na mazingira magumu, watoto wanafanya wanachojisikia kufanya. Mwisho wa siku watoto wadogo wanaanza kulawitiwa, mamlaka zinaanza kupiga kelele, watoto wadogo wanaanza kufanyiwa ukatili, mamlaka zinaanza kupiga kelele. Mnapiga kelele vipi? Msingi wake ni hivi, watoto hawana wa kuwasimamia, watoto hawana wa kuwalea. Watu wabaya nao wanapata fursa. Mtoto leo anatishiwa hela tu kidogo tu, huyo mtoto baba hamuoni, mama hamuoni. Watoto wanadanganywa, wanaingia katika matendo mabaya, wanaingia katika tamaa. Kwa hivyo ule ubize wa wazazi wawili, ubize ambao unawapelekea kuwa na shida watoto hawa katika maisha yao, kwa sababu ule ubize unawapelekea watoto wao kukosa ule ukaribu na wazazi wao, kukosa usimamizi wa wazazi wao, kukosa mwongozo wa wazazi wao, kukosa nasaha za wazazi wao, kukosa kukaa na wazazi wao. Wazazi wako bize. Kwa hivyo hapa ndipo wale watu wabaya nao wanapata nafasi ya kuwaharibu watoto hawa. Na wakati huo katika mitaa yetu hii kuna mabanda ya TV, tunajua yanayoonyeshwa ndani ya mabanda yale, watoto wanakwenda. Watoto hao hao wapo kwenye kamali, watoto wanacheza kamali. Wizi unaanza kwenye utoto. Mtoto anakwenda anaiba pesa, anaanza na shilingi 100, anakuja kucheza kamali. Mama nyumbani hayupo, baba nyumbani hayupo, mtoto anakwenda kucheza kamali. Wengine wanaingia kwenye mabanda ya TV. Ndani ya mabanda ya TV kunaonyeshwa labda wakati mwingine mpaka picha za ngono. Mama hayupo, baba hayupo, mtoto anajiachia. Ibilisi anapitia kama mzoga. Tayari mtoto baadaye Tunakuja kushtuka kashakuwa panyarodi, tunashtuka amekuwa shoga, tunashtuka ameshakuwa kibaka. Mtoto anakuwa haambiliki, haelekezeki, hakataziki, haonyeki, wala yani hasikii wala haelewi. Wazazi wanaanza kupiga kelele sasa, we mtoto hauelewi wala husikii, mtoto umekuwa jeuri. Wengine wanafukuza watoto majumbani mwao. Kumbe tatizo ni nyinyi wenyewe wazazi wawili, mmejifanya kuwa bize, mmejikipu bize kiasi ambacho mpaka watoto wamefikia mahala wamekosa usimamizi. Na kuna umri watoto kusimamiwa na kuelekezwa. Ule umri ukivuka tayari wanakuwa wale watoto nafsi zao zimeshaondokwa na uoga, sio waoga tena. Kwa hiyo wanaweza wakafanya lolote. Ndugu yangu katika imani, hii ni sababu namba 2, ule ubize wa baba na mama, ubize ambao umewapelekea hawa watoto kukosa mambo muhimu katika uhai wao, kukosa mambo muhimu katika uhai wao, katika maisha yao, katika maisha yao ya kila siku. Wanachuoni wakaendelea kusema sababu namba 3, mukhalatatu ala alfasad, kuchangamana na watu wabaya, au rufaqau su, na marafiki wabaya. Wale watoto kuchanganyika na watu wabaya, lakini pia na kuwa na marafiki wabaya. Mtoto anapokosa usimamizi, basi hatochagua wapi pa kwenda, nani wa kuwa naye, nani wa kushirikiana naye, nani wa kucheza naye. Manake hapa mtoto anatakiwa asimamie ili asijiunge katika makundi ya watu wabaya, wala asiwe na marafiki wabaya kwa kuchangamana ama kuchanganyika na makundi ya watu wabaya, kuwa na marafiki wabaya ni kishawishi pia kitakachompelekea mtoto kukosa maadili mazuri, maadili mema, na mwisho wa siku tukamkosa mtoto aliyemwema. Insha Allah, kwa kufikia hapa tukutane tena kipindi kijacho. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.